Nikukumbushe tu kugusa neno subscribe lililoko chini ya video hii ili kuendelea kupata habari zetu.
Pongezi za dhati, pongezi za dhati wapewe maua yao klabu ya Yanga ya Dar es Salaam. Klabu ya Yanga imefuzu katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika katika mechi ambayo wamecheza hii leo kule Afrika Kusini kwa Madiba dhidi ya Marumo Gallants. Mechi hiyo ambayo imemalizika kwa ushindi mnono wa goli 2-1. Magoli ya Yanga yakifungwa na Fiston Kalala Mayele na Kennedy Musonda yakifanya ubao kusoma 2-1 na kufuzu kwa aggregate ya 4-1, ukifuatia mechi ya nyumbani kwa Mkapa ambayo pia walibuka na ushindi wa magoli 2-0. Hivyo klabu ya Yanga imeandika historia kwa mara ya kwanza kwa klabu yoyote kutoka Tanzania kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pongezi kubwa na ni ukomavu mkubwa, na wameitangaza vizuri nchi yetu kwa kushinda mechi za nyumbani lakini pia ugenini. Klabu ya Yanga imefanya makubwa na wapewe maua yao. Hivyo klabu ya Yanga hivi sasa wanangoja ile nusu fainali ya pili itakayochezwa ili waweze kumjua mpinzani wao katika hatua ya fainali, ambayo fainali itakuwa pia inachezwa katika mechi mbili, yani miguu miwili, nyumbani na ugenini. Na Yanga wapo katika nafasi nzuri, unaweza ukasema wanaweza kulipata kombe hilo, ikawa ni historia zaidi na zaidi. Klabu ya Yanga wanajiwekea historia, wanaivunja. Wamefika nusu fainali kwa wao wenyewe kuiweka historia kwa mara ya kwanza, lakini pia wameivunja wao wenyewe kwa kufika fainali. Hivyo wameandika historia, lakini pia wamevunja historia. Je, watavunja historia yao wenyewe ya kufika fainali na kuchukua kombe? Tuweze kuangalia na tuweze kufuatilia. Endelea kufuatilia, tutakujuza kila taarifa inapotoka kwa wakati. Fuatilia chaneli yetu kwa kusubscribe katika neno la rangi nyeusi ama nyekundu hapo chini, kisha weka alama kengele kwa habari zaidi.